Kwa majina naitwa Charity Bernard, ni mwanafunzi mwaka wa tatu. Nipo hapa kuwasilisha changamoto ambazo tunakutana nazo katika chuo chetu cha Uuguzi na Ukunga Geita. Kwanza, sisi wasichana tuna changamoto ya sehemu ya kutupa takataka za kike, tunafahamu kama pedi, incinerator. Kifaa hicho hatuna, kwa hiyo tunapata changamoto sana hasa pale tunapoingia hedhi, sehemu ya kutupa uchafu huo. Kingine, miundombinu ya vyoo. Kwa upande wa vyooni, miundombinu yetu imechoka, kwa hiyo mara nyingi tunapata changamoto kuziba vyoo vingine, mabomba yamepasuka. Kwenye chambers pia kuna changamoto ya kujaa mara kwa mara, hasa mvua ikinyesha maji hupita na kuja katika maeneo yetu ya huku nje na kuleta uchafu ambayo mwisho wa siku yanaweza akapelekea mlipuko wa magonjwa.
Kwa majina naitwa Lilian Lot Solomoni, ni mwanafunzi wa chuo cha Uuguzi na Ukunga Geita mwaka wa pili, na hoja chache za kuwasilisha. Hoja ya kwanza ni kuhusiana na uhaba wa miundombinu kama mwenzangu alivyotangulia kuwasilisha. Madarasa yetu ni machache, inabidi kama wanafunzi tupo wengi tunajazana, yani tunakuwa mrundikano, tunapelea. Kwa hiyo miundombinu ya madarasani haisadifu sisi kuenea wote. Nyingine ni kuhusiana na mabwenini. Vyumba vimekuwa vichache na hata haisadifu wanafunzi wengi kukaa. Inatubidi hadi tunakaa over, yani tunazidi kukaa kwenye chumba kimoja, tunafikia hadi watu 8, inakuwa ni changamoto.
Tumepokea changamoto hizi za maboresho ya miundombinu hii. Nami nimepita nimeona miundombinu yetu kwa kweli inahitaji kufanyiwa marekebisho. Kama nilivyosema, chuo chetu hiki ni cha mwaka 1977. Miundombinu yake imeanza kuchoka. Kama ambavyo serikali imeendelea kukarabati shule za msingi na za sekondari zile ambazo ni kongwe kwenye taifa letu, kama ambavyo serikali imeendelea kukarabati hospitali zetu ambazo ni kongwe katika taifa letu, ndivyo ambavyo pia serikali inaendelea kufanya maboresho kwenye miundombinu ya vyuo hivi. Nilipokuwa nazungumza na mkuu wa chuo nimemweleza mageuzi ambayo Wizara ya Afya wanafanya kwenye chuo kama hiki kule halmashauri ya Nachingwea, ambako fedha zimepelekwa na maboresho yanafanyika. Nataka niwaahidi wanachuo wa chuo hiki cha uuguzi na ukunga, ujio wetu leo hapa na Mheshimiwa Diwani unaanzisha safari mpya ya kuanza kufanya tafakuri ya maboresho ya miundombinu kwenye chuo chetu hiki hapa halmashauri ya mji wetu wa Geita. Liko ambalo amelizungumza hapa binti, kwa kweli hili katibu tawala tuanze nalo mapema sana. Jambo la faragha kwa watoto wetu wa kike ni jambo ambalo tunapaswa tulipe kipaumbele sana. Kwa hiyo nimwagize TMO wetu amtake mhandisi wa halmashauri aje kutufanyia simple design ya kichomea taka ambacho kinaweza kusitiri haya ambayo yameelezwa na binti hapa. Ninaambiwa kwamba ina range kati ya shilingi milioni 3 mpaka milioni 5. Tunaweza kupata walau ki structure fulani hivi. Kwa hiyo sisi tutakuwa machampion kutoka ofisi ya mkuu wa wilaya, katibu tawala huko hapa. Natambua ya kwamba kipindi hiki una hela nyingi sana na hata maisha yako yamebadilika. Kwa hiyo katika ule mpango ambao ulikuwa nao wa kutafuta laptops zile, laptop ya mkuu wa wilaya ambayo ilikuwa ina range milioni 1,500,000, nina dedicate kama mchango wa kuanzia kwenye kujenga kichomea taka kwa ajili ya vijana wetu hawa, ili sasa tuongezee nguvu palipobakia tuweze kujenga hicho kichomea taka na sisi tuweze kuwahifadhi dada zetu hawa ambao wamesimama hapa na kutueleza changamoto hii. Hii iwe ni ya kwanza wakati tunafanya tafakuri ya mambo mengine, lakini jambo hili liweze kupewa kipaumbele. Tunawategemeeni sana. Tugeuze chuo chetu cha uuguzi na ukunga hapa Geita kuwa chachu ya mabadiliko na mageuzi kwenye sekta ya afya katika wilaya yetu ya Geita. TMO wetu tutumie wanafunzi hawa vizuri. Sasa hivi tunaendelea kutoa elimu ya kutosha kuhusiana na kujikinga na magonjwa ya mlipuko. Tunataka tuone chuo hiki mkikichukua vijana hawa, mnawaandalia sessions, wanaenda wanaivamia kata ya Kalangalala yote na mitaa yote, wanatoa elimu ya kutosha, Kuhusiana na namna ya kujikinga na magonjwa ya mlipuko. Wanakwenda kata nyingine, wapite kwenye masoko yetu, waende maeneo mbalimbali. Tuna mkataba ambao ni kampeni ya kudumu, kampeni ya lishe. Tunategemea mwachukue vijana hawa watoke, waende wakakutane na akina mama kule wajawazito na wenye watoto wadogo, wakatoe elimu kuhusiana na lishe. Tunataka kuona chuo cha uuguzi na ukunga hapa Geita kiweze kugeuka kuleta mageuzi kwenye sekta ya afya kwa kuwa chachu ya kuongeza msukumo wa mabadiliko kwenye mji wetu huu wa Geita.
Jamani, yani hii simu tangu niinunue haina hata mwezi, muda wote yawaka yazima, yawaka yazima, yani da tafrani.
Oh, pole habibi, acha kuteseka sasa. Suluhisho ni Mazrui Smartphone. Wanapatikana China Plaza Underground, Kariakoo, Dar es Salaam. Hawa ni wauzaji wa simu kali na za kijanja zenye ubora wa hali ya juu kabisa, simu za aina mbalimbali kama vile iPhone, Samsung, Aquos, Infinix, Huawei, Tecno, Google Pixel na nyinginezo nyingi kwa bei nafuu kabisa. Lakini kama haitoshi, kuna makava ya simu, glass protectors, chaja za simu za aina zote na vingine vingi. Kwa maelezo zaidi wapigie simu 0783 83 53 66 au 0750 36 74 68. Instagram wanapatikana mazrui_smart_phone_tz. Habibi, come to Mazrui Smartphone.